Mashehe wetu hapa walituambia kwamba tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu na tusifarikiane.
Na saa hizo zimetolewa na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed wakati wa kikao cha uzinduzi wa uchangishaji wa maandalizi ya Ijtimai ya kimataifa inayotarajiwa kufanyika tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu Ole Kianga, Pemba. Aidha, Mheshimiwa Ayubu amewataka wazazi kuhakikisha wanasimamia watoto wao katika malezi ili wawe na mwenendo mzuri katika jamii.
Tukishikamana, tukiwa wamoja, basi tunao uwezo wa kuyaondoa maovu hayo yote. Na si haba, alhamdulillah, jitihada zinakwenda vizuri. Nawashukuru sana viongozi wa markaz na taasisi nyingine mbalimbali za dini na za kiraia ambao tunafanya kazi bega kwa bega kunipa taarifa, kushirikiana na kuondoa maovu mbalimbali.
Akizungumzia suala la udhalilishaji, mkuu wa mkoa amewataka Waislamu kuwa mstari wa mbele katika kupinga vitendo hivyo, kwani vimekuwa vikiathiri jamii na taifa kwa ujumla.
Ndugu zangu Waislamu, tuwe mstari wa mbele, tuwe mstari wa mbele katika kuyapinga hayo, tuwe mstari wa mbele katika kukumbushana, tuwe mstari wa mbele katika kutoa taarifa, na kwa yale yanayokwenda mahakamani tuwe mstari wa mbele katika kutoa ushahidi.
Mwenyekiti wa Jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz Amir Al Khamis na makamu mwenyekiti wake Amir Wakati Hassan wamesema lengo la uzinduzi huo ni kuongeza nguvu za pamoja katika ukusanyaji wa michango ili kuhakikisha ijtimai hiyo inafanyika.
Katika harakati hizi za kuizindua Ijtimai ya kimataifa hapa Fuoni. Uzinduzi huu si jambo geni kwa jumuiya yetu, ni jambo la kawaida. Kila tunapoandaa shughuli kubwa kama hii ya Ijtimai, kwanza huanza na uzinduzi. Lengo kuu la uzinduzi ni kukusanya nguvu kwa pamoja juu ya shughuli kubwa ambayo iko mbele yetu.
Katika uzinduzi huo ulioambatana na harambee, mkuu wa mkoa huyo ameahidi kuchangia shilingi milioni 1 katika ijtimai hiyo. Nikiripoti kutoka ofisi za Jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz Fuoni, Mwanajuma Said, ZBC.